Kutembelea miradi hii na kuona fedha ya serikali imefanyaje, kuna changamoto ambazo tumezikuta, tumeziona zina dosari hapa na pale. Hapa hakuna changamoto. Maeneo mengine ambayo tumepita tumekuta changamoto hizo zinasababishwa na mafundi wetu wenyewe ambao tumewaamini, wamepewa kazi, wameenda kufanya hiyo kazi, lakini wanafanya kazi chini ya kiwango. Mafundi hao unakuta hawajasimamiwa na wale waliopewa mamlaka na dhamana ya kuwasimamia, kuanzia kamati za shule na kadhalika, katika kuhakikisha wanachokileta ni cha quality ya hali ya juu. Nitoe rai hapa kuhakikisha kwamba miradi yote hii inayoletwa na serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan inasimamiwa vizuri na tunapata vitu vyenye ubora kama nilivyoviona katika shule hii ya sekondari. Na hii inakwenda katika ujenzi wowote unaoendelea katika majengo ya shule hizi za sekondari za kata, za SEQUIP zilizoletwa sasa na za BOOST ambazo zinamaliziwa. Tuhakikishe kiwango cha miradi hii ni cha hali ya juu na tupate value for money. Mafundi ambao ni wazembe hatutowavumilia. Na tena mkurugenzi, mafundi au wale wazabuni wanaoleta vifaa vilivyo chini ya kiwango, msiwape kazi tena. Wapeni wazao ambao wana uchu na fedha hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wana uchu na fedha hii inayopelekwa kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Wapeni kazi ili watuletee vitu vyenye ubora ambavyo vinaonekana. Lakini wale ambao wanatuchakachulia, wanaweka milango mmoja hardwood, mwingine anaweka mbao aliyoipiga rangi, hatuwezi kuwavumilia hata kidogo. Na ndio maana nimetoa siku 7 milango kule Toyo iweze kurudiwa, ile ambayo iko katika chini ya kiwango. Na leo nimekuja hapa kujionea maendeleo ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari ambayo zaidi ya milioni 580 imeletwa hapa na serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini sijaanzia hapa leo. Nimetembelea miradi mbalimbali ambayo serikali yenu hii ya awamu ya 6 imeleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule za msingi. Tumeenda pale Benson Mpesia, tumeenda shule ya msingi Toyo, zote hazikuwepo. Miaka miwili iliyopita shule hizo hazikuwepo. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta shilingi milioni 530 katika kila shule. Imejenga 536 Mpesia, imejenga 536 Toyo kule shule mpya. Kama ambavyo leo mnapata sekondari mpya hapa. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wetu anafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Watanzania hawapati tabu katika masuala mazima ya miundombinu ya elimu. Mheshimiwa Rais alitafuta zaidi ya bilioni 230 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa shule za msingi nchini kote, ikiwemo hizo shule nilizozitaja za Mpesia na Toyo. Lakini Mheshimiwa Rais vile vile alitafuta bilioni 212 kwa ajili ya ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya elimu sekondari, ambapo katika fedha hizo bilioni 202 zimejenga shule za kata mpya za sekondari 212, ambapo mojawapo ni nyinyi hapa shule hii. Lakini katika mkoa wenu wa Mbeya peke yake zaidi ya bilioni 8.8 zimekuja kwa ajili ya miradi mbalimbali ya elimu. Kazi kubwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya kwa Watanzania kwa ujumla.